Yuko hapa, nitakuwekea mgongo upande. Nani yuko tayari aje apande? Nani aje apande mgongo? Nani aje apande mgongo? Hey, nani aje apande mgongo? Mgongo, mgongo. Yeah! My God! Wewe. Mwambie yango panda, panda. Unaleta mambo ya nyumbani kanisani, maji ya birika. Panda na wewe. Unapanda. Panda, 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 panda. Ay, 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 ay. Nani anataka upako kupanda? Nani anataka upako kupanda? Ay, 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 ay. Mchawi wako hayupo tena kwa sababu unamtosha mwenyewe. Leo kuna huo upako wa ajabu ambao utasababisha adui wako akae kimya, hata kama ni mtaalamu wa kuongea. Leo ndio siku ambao atanyamaza kimya. Hebu kama unaamini, kimbia, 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 kimbia. Ay, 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 ay. Oi, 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 oi. Hey! Kelele ndio anayepata zaidi kwa Bwana. Mwongeaji ndio anayepata zaidi kwa Bwana. Sasa naomba unisikilize vizuri dakika kadhaa. Oi, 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 oi. Nimesha kutahadharisha kwamba ni wewe tu ukitaka kupanda tumeshatega kila kitu, kazi ipo. Kwa hiyo kazi yako ni panda. Panda kibiashara, panda kimawazo, panda kiibada, panda kiuchumi, panda kiafya, panda kwa namna yote unavyotaka kupanda. Ngazi ipo. Haleluya. Haleluya, haleluya. Andika. Pokea. Karadoko torobosaka. Wanaopata zaidi kwa Bwana. Wapiga kelele ndio wanaopata zaidi kwa Bwana. Mimi sijui kwa shetani ya kwamba wanapiga kelele ndio wabariki watu. Nimesoma Biblia inasema wale wanaopiga kelele ndio wanaopata, ndio wanaojazwa, ndio wanaojazwa mema yote kwa jina la Yesu. Sijui kwa ukule, sijui. Maana yake nini? Wakimya, wanaonyamaza, wanaokaliwa, wanaojistarabisha wakati wana kansa, wakati wana HIV, lakini wanajiweka kwenye hali fulani ya kuoga na kuosha miguu na kupaka rangi na kusuka ile kitu inaitwa eboebo na kuweka ile wifi, sijui ni wifi, sijui ni nani, alafu unatembea tembea lakini hauko salama, umekaa tu ushakalabagala, kwa sababu shetani naye amekaa namna hiyo, amepinda pinda. Kwa hiyo mambo yako naye atakuwa amepinda pinda namna hiyo. Sasa leo nimeleta habari ili kama utakuwa tayari kupanda ngazi, utakuja niko kama ngazi, utapanda niko kama ngazi, utainuka niko kama ngazi, utasimama hapa. Oh, na Mungu amenifunga mshipi wa nguvu, kwa hiyo sitaanguka. Oh, upande huu sitaanguka, upande huu sitakwenda upande huu wala upande huu, nitasimama ili uweze kupanda sasa. Oh, walioko tayari kupanda waje wapige kelele na shangwe. Walio tayari kupanda wako tayari kupanda, wako tayari kupanda. Wanapiga na kelele, wanakaa namna hiyo, wanapiga kelele, wanalala wanapiga kelele, wanatembea namna hiyo, wanapiga kelele, wanapiga magoti, wanapiga kelele, wanasujudu namna hiyo, wanapiga kelele. Wale ambao hawariziki kukaa pamoja, kaa hata namna hii saa nyingine, alafu unakaa namna hii, unasema Bwana niko hapa, I'm here, I'm here, I'm here. Do something my God, because I have tired. Fakakala konsa pereva tia leko sopa ya hakolo. Alafu unaangalia kwenye pua. Akiteremuka kutoka ngazi ile ya nne, wewe akiwa kule chini anazimuka, anataka kuamka, umeshafikia hatima ya maisha, umeshafikia malengo, umeshafikia malengo yako, umeshafikia mahali unataka kwenda. Maana Bwana ameandaa mahali Oh, hata nikipanda juu level nyingine utakuja na hautachoka, utafika na wewe. Oh, ya. Panda kwenye ngazi, panda. Panda. Anza tena, anza. Huyu ana upako wa kuanza, lakini wa kuendelea katikati, kama hawezi kuendelea katikati, je, mwisho atafika? Leo ndio nataka mtu kama wewe upandishe, nikuongezea nguvu, upande uende. Simama mama, panda. Panda kwenye uponyaji, simama. Kimbia. Panda. Angalia. Ai! Unaona, ana kila mmoja ana upako wa kufanyaje? Wa kwanza. Hata huyu Jeremia, panda. Subiri, subiri, anaenda. Wewe, huyu mzee yeye, na ndio maana hata kwenye ibada zake ni mtu ambaye ni huru. Maana yake inaonyesha kwamba anaanza, anakwenda katikati, anaenda mpaka mwisho wa maisha. Shuka, shuka. Kama huyo, napeleka mama kama huyo, napeleka baba kama huyo, napeleka nani kama huyo. Simwachi tena mtu atuongezee spidi ya kupanda, hata kama unafika level number 1, lakini leo utapanda mpaka level number 2, number 3. Utamaliza safari, utamaliza safari. Pokea. Haya ya ya ya. Oh. Oh. Upako ni tofauti. Kuna upako mtu anaweza kupanda popote. Kama mimi naweza nikapanda nikaenda nikatoboa hiyo bati nikaenda huko juu. Nikuonyeshe? Eh? Lakini kuna mwingine lazima uweke chuma ziwe mbili, alafu uweke na vyuma vingine katikati, tena kwa ukaribu karibu, kumpatia nafasi na yeye ya kufika. Na leo nimekuja kwa namna hiyo. Maana wale ambao hawezi kutembea kama namba 7 namna hiyo, ni mwekeo atembee na nguzo mbili. Acha si wengine tutembee na moja. Hello? Hello? Aina fulani ya ibada itasababisha aina fulani ya maisha. Na kuambia ukweli wa Mungu. Aina ya ibada unazofanya itasababisha aina ya maisha utakayoishi. Na ukitaka kupima, pima kwa watu wote unaowaona ambao wanaenda kanisani, lakini kanisani kwa miguu. Wewe unafikiri ukienda kwa miguu utalipwa? Ulipo. Nenda kiroho. Upako ukupeleke, upako ukupandishe, upako ukuinue, upako ukufanyia, upako ushawishi moyo wako. Sio tu kwa sababu na miguu twende. Mwingine anatembea kama amepigwa huko. Sasa watu wakina nani?